Na dakika 90 zimemalizika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba Sports dhidi ya Kaizer Chiefs, na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa goli 3 kwa upande wa Simba na 0 kwa upande wa Kaizer Chiefs. Tumepata kutazama mchezo mzuri, mchezo wa dakika 90 ambazo umetawaliwa na ufundi lakini pia na ubunifu mbalimbali. Tukiwa ndani ya uwanja wa Mkapa, tutapata fursa ya kuongea na mashabiki mbalimbali Simba na mashabiki ambao wamejitokeza kuja kutazama mchezo wa leo. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Juma Yusuf Masasi.
Juma Yusuf Masasa ni shabiki wa Simba kwa jinsi ambavyo unajitambulisha. Leo umepata ushindi wa goli 3, ushindi ambao umeshia hapa hapa nyumbani. Unajisikiaje?
Nashukuru Mungu, mpira dakika 90, matokeo niliyoyaona nimeyakubali. Tumepata nafasi nyingi japo tumezikosea, lakini ndo mchezo wa mpira huo. Tumekubali na matokeo, hatujapinga, tumekubali. Mpira ulikuwa mzuri, wana Simba wamenifurahisha, wamecheza mpira mzuri, ila saizi hasira zote tunaelekeza Yanga.
Hasira zote mnaelekeza Yanga kwa sababu gani wakati hapa mlicheza na Kaizer Chiefs na si Yanga?
Yanga hawana uzalendo na nchi yao. Kwa hiyo sasa sisi hasira zote tunaelekeza klabu ya Yanga, saizi tutawaua tena kwa nyingi.
Umedokeza mwenyewe hapo masuala ya mtani, na mtani sasa hivi ana pointi 61 na wewe una pointi 61, na yeye ana jambo lake msimu huu. Unamwambia nini?
Hapana, mtani na mechi karibu 4. Yaani yeye ana 60, lakini mimi na mechi karibu 4 ambazo nitakiwa nicheze. Na maana nikicheza 4 anikuti. Ndio maana wapo washabiki wenyewe wa Yanga wanasema kabisa, maana sisi kwenye ubingwa hatumo, tumeshajitoa, tunasubiri ligi ile ya Zanzibar, ndio ligi yao ile ambayo tumewachia, ila makombe yote tunachukua. Sasa hizi hasira zote tunaelekeza Yanga.
Asante sana. Sawa, mashabiki mbalimbali wamejitokeza, unaweza kuwaona hapo mashabiki wana nembo za wana bendera ya Kaizer Chiefs wakiwa wamezibeba. Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga lakini nimekodishwa na Kaizer Chiefs kwa sababu ni ndugu zetu.
Umekodi?
Nimekodishwa na Kaizer Chiefs, ni ndugu zetu. Kwa sababu hawa hata Mwalimu Nyerere aliwapokea katika kipindi kile cha ukombozi wa ili nchi, ukombozi wa bara la Afrika. Mwalimu Nyerere aliwapokea, akawapa pale Morogoro Mazimbu, akawapa kota pale za kuishi, wakapambana na Mandela, wakapambana mpaka tunakuja tunapata uhuru wa South Africa. Kwa hiyo ndugu zetu, kwa hiyo nashukuru kabisa tumeshinda, sisi tumeshinda. Kwamba tumefika, tumeingia nusu finali, tunashukuru. Hao mambo hayajakuwa mazuri, hawajafanikiwa. Kwa hiyo hilo ndio la kujipongeza zaidi. Kwa hiyo sisi ni wana Yanga pamoja na Kaizer Chiefs, tunasema Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs.
Sawa, ulikuwa unataka kuzungumza, ulikuwa unataka kusemaje?
Yani mimi dada yangu, neno langu kubwa la kuzungumza kwamba ni hivi, TFF wajifunze kwa matokeo haya waliopata.
Kwa sababu gani TFF?
Okay, sawa. TFF wamezoea kuibeba klabu. Sawa. Kama wamezoea kuibeba klabu ya Simba, haya ndio mapungufu jinsi yalivyo. Ina maana kama TFF wangekuwa wanachezesha ligi kiuhalali na kiuhalisia, Simba wasingeweza kupata matokeo haya ya kipumbavu na ya kijinga na TFF yao.
Simba wamesema wameingia klabu bingwa kwa jitihada zao wenyewe. Wamefungwa 4 lakini leo hapa wamepata magoli 3. Unasemaje TFF waliwabeba?
Okay, sawa. Simba hata ukiangalia mchezo wa leo walipocheza, sawa? Simba dhahiri shairi kabisa alionyesha Simba wamebebwa. Kuanzia refari mpaka na mabenchi ya ushindi yote. Kuanzia wale marefari wa Burundi waliowanunua na kuwakodi kwa mpira huu wajifunze, na wakija yani hili ndio kombe lao la mwisho kulibeba.
Nyimbo yangu. Jamani, tulieni, nina nyimbo yangu. Nina nyimbo yangu, tulieni. Nikiimba sifuri ni nini, nyinyi mnaitikia maana yake hakuna kitu. Sawa? 1 2 3. Sifuri ni nini, maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini, maana yake hakuna kitu. Hata kama wameshinda hizi tatu, lakini ni sawa na bure. Ni sifuri. Haziwasaidii chochote.
Mimi bwana nilikuwa naomba kitu kimoja bwana. Klabu yetu hii, klabu ya Simba inatudhalilisha sisi kimataifa.
Inawadhalilisha kwa sababu gani?
Kwa matukio ambayo wanayofanya. Tanzania ni nchi kubwa katika Afrika hii au duniani. Wao wanaanza kuonesha sio wanafunga viunja vunja viungu, watembea tembea na moshi mjini kule, wanatudhalilisha.
Nchi za kitalii watashindwa kuja hapa kufanya utalii, wataogopa sisi ni wachawi. Kwa hiyo mimi naomba mamlaka husika kama wanisikia, wakemee vitu kama hivi. Wanazalilisha tena wanazalisha vibaya mno. Haya, wamefanya mambo yao yote ya kutuzalisha. Kimetokea nini? Kilichotokea nini? Wanatuzalisha sisi. Yaani sisi leo natuma tuzalisha Tanzania yetu kwa mambo vitendo vyao ambavyo wanavyofanya. Wao mataulo wanaiba mataulo ya watu. Leo tulikuwa mjini kule Moshi mjini Kariakoo mzima. Moshi unatumita nini? Kimetokea nini? Wewe kama uwezi uwezi tu. Kama unaweza unaweza tu. Kubana matokeo. Sio unatembea na mimoshi mjini, minazi unavunja vunja ya nini? Faida yao ndio hii. Wameshinda tatu wanauliza wamekwenda wapi? Wameshinda tatu wamekwenda wapi? Si wapo hapa hapa. Jana mimi nilipita hapa kulitapakaa nazi hapa kote hapa. Jana hapa kote taifa mzima nazi mtindo mmoja na manania mekundu mekundu. Manake nini? Manake nini? Wanadhalilisha nchi na mambo kama hayo. Wanadhalilisha nchi. Kama wanaweza wao wanaweza, kama hawezi hawezi tu. Wacheze mpira mambo yataeleweka. Wamevunja nazi, wamefanya nini? Nazi wamevunja, wamefanya nini? Kwa hiyo mamlaka husika kama watusikia, walifanyia kazi swala hili.
Sawa.
Mimi nataka niseme jambo moja. Kwanza kabisa Simba ni shujaa.
Shujaa.
Simba ni shujaa. Nasema kwa nini? Mimi ni shabiki wa Yanga. Nasema Simba ni shujaa kwa sababu Simba kaamua kuja kufia nyumbani. Yaani hajataka kufia kule, kaamua kuja kufa nyumbani. Alichokifanya Simba ni 3 mara 0. Ni sawa sawa na 0. Kwa hiyo hakuna alichokifanya. Ushujaa wake kaamua kuja kufia nyumbani. Hakuna lingine tena. Simba wanatudhalilisha, tumechoka kudhalilishwa. Jana mtu anazunguka hapa uwanja mzima, anaroga uwanja. Unasikia? Jana mtu anazunguka mtu jana anaroga uwanja mzima. Wewe tulia wewe, nifanye interview. Unasikia? Nasemaje? Wewe tulia wewe. Ngoja ananiharibia interview yangu.
Yanga wamefika hatua gani Yanga? Haya, tupo mtuoji mimi na Yanga ligi kuu Afrika. Yanga walifika hatua gani toka ianzishwe? Klabu bingwa Afrika, Yanga wamefika wapi? Mnasemaje? Sikiliza, ngoja. Kaa hapa. Msimpe nafasi huyu akaongea ujinga. Asiongee ujinga. Asiongee ujinga, tuongee ukweli. Unaelewa? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu. Tupo tulichojifunza na tutaendelea kujifunza kutokana na haya yanayotupita.
Sawa, kila shabiki wa Simba kabla ya mechi ukimuuliza anakwambia anakuja kupindua meza hapa kwa Mkapa, na kitu ambacho leo hatujakiona. Simba ilikuwa mawapi?
Bahati haikuwa yetu. Katika mechi ya leo kiukweli bahati haikuwa wetu. Kama tungekuwa tuko katika bahati yetu hao wangekufa nane.
Bahati haikuwa yao. Mzaramo wa Simba.
Naam.
Leo mmefunga hapa kwa Mkapa lakini hamjapiga hatua ya kuona nusu finali. Una lipi la kuzungumza?
Maajabu ya mpira yako aina hii. Maajabu ya mpira yako aina hii. Leo tumekuja tumepiga ndimu kubwa sana wa South Africa, wameshangazwa na tulichokifanya. Wao wametumia kule kwa sababu hata Makonde anasemaga kauli yake kwamba yeye kwao, umeona kila munu awe na kwao. Yeye ameshakuwa na kwao, kacheza vile, na sie kwetu tumekosea sehemu ndogo tu wa kupata goli moja tu la kuweza kubatilisha ushindi wao. Kwa hiyo tumekosa hiyo, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko waliotengeneza kwao wale wakiwa kwao. Sie tumetengeneza nafasi nyingi nzuri na tumepiga mpira mzuri huku tukiwafunga, lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa sifa za kuqualify kwenye hatua hii.
Kila msimu ambao Simba wanafika katika mashindano ya klabu bingwa wamekuwa wakishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tuseme kwamba Simba nyie mtakukuruka, lakini robo finali ndio mwisho.
Kwa wakati huu tunasema ndani ya miaka mitatu minne tumeingia robo finali. Ili haya mashindano uchukue ubingwa na uweze kucheza finali, lazima kila hatua ufike hatua ya robo finali, yani utoke kwenye makundi uingie robo finali, nusu finali. Kwa hiyo sisi huu ni hatua nzuri ya sisi kuelekea kwingine, kwa sababu matokeo ya tuliotoka nayo leo hakika kwamba inawastaajabisha hata waliotegemea kufanya kuja kucheza na Simba hapa.
Kabla ya mechi kila shabiki wa Simba ukimfuata ukimuuliza anakuambia tunaenda kupindua meza kibabe, na wengine wakaenda mbali kabisa wakabashiri idadi ya magoli 5, kitu ambacho hatujakiona hapa kwa Mkapa. Aliyakuwa kipindi cha kwanza mlipata nafasi nzuri tu.
Kwa kawaida leo ilikuwa tuwapige hata magoli 9 10.
Umeona, tumekosa nafasi nyingi, kama John Bocco amekosa nafasi moja yeye na kipa, lakini hatulaumu kwa kuwa sisi watu wa mpira. Hata mpira ulivyoisha tumeona mashabiki wote wakipiga makofi, na hatukuwa kama wenzetu ambao wakiwaga mpira kama vile wamekosa matokeo wanaanza kulia na kusikitika kuja kuongea hapa vitu sivyo kuhusiana na wachezaji wao. Huu ndio ukubwa wa Simba. Tumekosa nani matokeo, lakini wachezaji wamejituma kinamna gani tumefikia hapa. Kwa hiyo sisi hatuna shida kwenye hili, tunajua mpira ulivyo unadunda, kwa sababu aggregate ni goli moja ndio lilotufanya sisi alikutupa sifa ya kuendelea mbele. Kwa hiyo sio shida, tunajipanga kwa wakati mwingine. Kwa hiyo sasa hivi wale waliokuja kushangilia na kukenua meno tuna nani, kwa sababu tunaingia kwenye ligi na najua kwamba wamekimbia mechi hiyo, hawataki kuicheza, wanasema walishaimaliza. Sasa sisi tuliangalia kikosi chao kipi, hawakupanga kikosi, akikutumwa kikosi, lakini wanataka pointi 3. Umeona? Hii inaonyesha kwamba hao wana hofu namna gani dhidi ya Simba. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunaingia kwenye ligi, tunajipanga kuchukua FA, kuchukua na ligi, ili mradi turudi tena kule tukafanye hivyo. Tunawaahidi utopolo. Utopolo kokote mlipo. Tuna hakika mechi na Azam mtakaa pale na kuvaa jezi zenu za njano, lakini mkishangilia jezi nyekundu. Watashangilia jezi nyekundu mechi ya Simba na Azam. Utopolo watakaa pale na kushangilia jezi nyekundu.
Baadhi ya mashabiki hao wa Yanga tumeona leo wamevaa jezi za Kaizer Chiefs na wengine wakiwa wameenda kuwapokea uwanja wa Julius Nyerere, na wanasema watawasindikiza kwa sababu wamekuja kuwafurahisha leo kwa Mkapa.
Hii ndio tunasemaga kwamba moto kwa wanapuliza moto huku midevu yao inaungua. Wanajifananisha na mtu aliyofeli chuo alafu anarudia mtihani anafeli kwa maksi ndogo, na wao wakiwa darasa la 7 hawajamaliza wametoroka shule. Hii ndio upumbavu wao. Yaani sisi tunasema kwenye hii ni upotofu wa akili walionayo. Wao wanatakiwa kushindana na sisi, lakini sio sisi washangilie timu pinzani tunayoshindana nayo, timu ambayo inatoka klabu bingwa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ndio hii ndevu zao zinaungua kwenye hili.
Pointi 61 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na wao wakiwa na pointi 61 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nafasi ya pili. Wanakuambia wana jambo lao msimu huu na kukiwa na uwiano wa alama namna hiyo.
Ulimbukeni upo kwenye vitu vingi. Ulimbukeni unaweza kuwepo kwenye mpira, unaweza kuwepo kokote. Ina maana wakisema pointi 61, ukiwauliza je, vipi vile vipolo vinne walivyo navyo Simba, wanakwambia je, umeshinda vyote? Wanakaa wanamdharau Simba anacheza na Costi, Costi kwake kachezea 7, anakuja hapa. Wanakaa wana nani, Simba anacheza na Namungo, timu za kawaida. Toka Didier Gomes da Rosa amekuja hapa, wameona sisi kwenye ligi hamna mtu anayeweza kutufunga. Kwa hiyo sisi tumeweka akili yetu kwenye ligi na kushinda mechi zote tulizokuwa nazo, na tukihakikisha mashabiki tutamshangilia Azam ili huyu anayojiona yeye alikuwa ananunua mechi kipindi cha kwanza, yani mzunguko wa kwanza alikuwa ananunua mechi, tunahakikisha kwenye hii awepo nafasi ya 3.
Amesema akiona kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara huku mambo magumu atatumia mlango mwingine kwa maana ya FA.
FA labda akutane na Mabdunduka, alikutana na yule amemdhulumu. Sisi tuliomba sana TFF wangepanga hii robo finali akutane na sisi, lakini nadhani imekwepeshwa. Kwa hiyo haina shida, basi Mungu ajalie nusu finali tumpige, asije kupata kigezo ya kucheza na sie finali akasema nimejibeba mwenyewe. Anatakiwa wewe tupigane nusu finali, kwa sababu kwenye ligi kule anakimbia na mechi anaigomea. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tukimpata hivi karibuni tunaweza kumkata mdomo na yeye akajijua kabisa. Tunavyosema usungu msungile mdodo, basi yeye ndo tunayomchungulia ni mtoto. Hawa kwenye ligi hii sisi wote watoto. Sisi tunajipanga na mashindano ya kimataifa na sio kwenye ligi hii. Hii ligi hatuna anayotuweza.
Asante sana Mzaramo.
Asante.